Ndugu, unaamini ndugu yako anapona?
Ndugu,
Kuja hapa. Ukiwa muoga katika imani hatapona.
Unajua
Simama hapa. Simama hapa. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. In the name of Jesus.
utaniua,
Pokea uponyaji.
ulifanya aje ALFOGA?
Pokea
Ulifanya aje
utaniua.
uponyaji.
ALFOGA?
Pokea uponyaji.
Ulifanya aje ALFOGA bana?
Pokea uponyaji. Pokea uponyaji.
Kwani ulikula pesa ya Entertainment? Yani kama kawaida, mimi kama Omar hapa hivi, kwa muda mrefu nimeweza kumtafuta ndugu yangu, sijaweza kumpata, lakini nilikuja leo asubuhi asubuhi hivi nikampata akiwa huku msituni msituni huku hivi, so nikaona bila yani peke yangu siwezi kabisa, mtazamaji wetu, so nikaamua vipi niende nikamtafute mchungaji. Na sasa hivi unavyonitazama niko na mchungaji hapa hivi. Sikuwa najua ni kipi kinaendelea, lakini nilipokuwa nafuatilia akaunti ya kampuni ya QSP niliweza kupata kule mbili tatu huwa inaendelea. So tunataka kujua ni kipi kinaendelea zaidi, na tutajua tu iwapo ndugu yangu ataweza kurudi poa. Mchungaji, mimi nataka twende tukamtafute yule ndugu, anakuwa huku chini chini huku.
Yes.
So nataka unisaidie twende ukamwombe kama jinsi nilivyokueleza tukiwa tunatokea kule.
Sawa sawa, kwa Mwenyezi Mungu inawezekana.
Yeah, so amen.
Yote kwa Mwenyezi Mungu inawezekana.
Amen. Amen.
Uponyaji atapata.
Sasa mchungaji, naomba tujaribu kushuka polepole tuone.
Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Na mchungaji hapa, tembea vizuri, unaweza anguka, unajua huku hivi ndio amejificha.
Sawa sawa.
Hata mi nashangaa sana yani siamini ndugu yangu ni nini inaendelea.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Usijali, usijali, usitie shaka.
Wacha niamini sababu mimi hapana, naamini lakini ndugu yangu
Usitie shaka. Amini kabisa kabisa. Kuwa na imani, kuwa na imani ndugu yangu, kuwa na imani kwa Yesu inawezekana.
ndugu nina imani.
Haleluya.
Amen. Ndugu yangu tembea polepole, huyo ameshindikana. Huyo ameshindikana na mchungaji mimi, lakini mimi nashuku mtu amerogwa.
Ulisema anaitwa nani?
Huyo anaitwa Mo, ni huyu.
Ni huyu?
Imagine ona, hata sijui ni nini imeendelea. Imagine ona, mtazamaji wa QSP, hebu angalia, hebu angalia surely.
Hebu nimuone. Hebu nimuone vizuri.
Sokoto, sokoto,
Hebu nimuone vizuri.
Ndio huyo.
sokoto, sokoto.
Ulisema huyu alisoma mpaka wapi?
Huyo amesoma mpaka university unavyomuona hivi. Ni mtu tumefanya naye kwa kampuni moja muda mrefu sana. Huyo amekuwa presenter mwenzangu huyu.
Alafu kukawa aje? Kukawa namna gani?
Sasa sijui imeenda aje aje sasa amepatikana huku. Alafu usisahau tena, wakati tumekuwa tunapiga kazi pamoja, tumekuwa tu sawa, lakini kuna trend imeweza kutokea pale kwenye mtandao wa YouTube. Sasa sijui ndio shida ama sielewi.
Tulia, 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 tulia.
Na mchungaji uko serious mchungaji mtu atarudi sawa?
Riba kasa sandaliando, riba kasa sandaliando.
Mchungaji wa
Atarudi sawa kwa imani, atakuwa sawa sawa. Riba kasa sandaliando.
wa
Bwana Yesu nikumbuke, Bwana leo nikumbuke, Bwana leo nikumbuke, mimi ni mwana.
wa kumbuke Bwana mimi.
Amen. Praise God.
Amen.
Bwana leo nikumbuke, Bwana leo
Atakuumiza mchungaji.
Jose, Jose, kuja, kuja.
nikumbuke, Bwana leo nikumbuke, mimi ni mwana.
Kuja,
Wacha uoga, usitie shaka, kwa Yesu inawezekana.
Mchungaji, mtu anapiga watu mangumi.
Karibuni.
Yesu alituma na kufa kwa ajili yetu.
Hata nimekuja huku peke yangu hapa.
Yesu alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na hakuna kwake
Wewe.
Na mchungaji usi ataanguka kwa maji.
kisichowezekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Huyo ataanguka kwa maji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Acha tuone.
Mchungaji ataanguka kwa maji.
Soda, soda.
Kwake yule mmoja aliye juu kinawezekana.
Nawapa soda mkunywe.
Nitakusomea kitabu hiki.
Mchungaji, sasa tutamshika aje tumtoe hapo kwanza?
Huyo hatashikwa, hatashikwa.
Nawapa soda mkunywe.
Kwa imani atakuja, kwa imani atakuja na atapona. Wacha tupate andiko kutoka katika kitabu cha Zaburi. Yes. Kwa imani umepona ndugu, kwa imani umepona.
Hapa nawapatia kinywaji.
Zaburi 108.
Sokoto kunywe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zaburi 108 Biblia inasema kuwa tusaidie katika kitabu yetu,
Mkate, mkate kapa.
Huu ni Mo kweli?
tusaidie katika taabu yetu. Bwana asifiwe.
Karibu bukae hapa Jose, viketi iko mingi.
Inasema tusaidie katika taabu yetu.
Iko kiketi hapa. Iko kiketi ingine hapa mkae. Karibu.
Unaona, huyu amepona huyu.
Karibu, karibu. Ah, karibu.
Kwa imani huyu amepona.
Acha nivae kwanza sweta.
Praise God, praise God, praise God. Praise God.
Mchungaji, huyu mtu bado hajaanza kurukaruka.
Praise God, praise
Acha nilete pesa.
Huyu mtu bado hajaanza kurukaruka.
God. Praise God. Huyu atapona huyu.
Sokoto, sokoto.
Huyu ameshapona kwa imani.
Sokoto.
Mtazamaji, kama jinsi unavyoona, huyu ameshindikana. Hata kama mchungaji unatupatia matumaini,
Jose achukue pesa.
Kitabu 108:12 kinasema tusaidie katika taabu yetu, kwa maana wokovu kutoka kwa mwanadamu hauna faida yeyote.
Jose. Jose chukua pesa. 1,000. 1,000. 1,000.
Kwa msaada wa Mungu tutapata nguvu.
1,000.
Bwana asifiwe. Mwenyezi Mungu ametupa nguvu ya kukanyaga juu ya nyoka na nge.
1,000 hapa. Jose.
Huyu ndugu leo anapona. Huyu ndugu katika jina la Yesu anapona. Huyu ndugu anapona katika jina la Yesu. Ndugu, unaamini ndugu yako anapona?
Ndugu,
Kuja hapa. Ukiwa muoga katika imani hatapona.
Unajua
Simama hapa. Simama hapa.
wasanii, wasanii, ALFOGA, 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 ALFOGA.
Simama hapa. Unaamini ndugu yako anapona leo?
Naamini.
Unaamini?
ALFOGA shika chai.
Basi.
Naamini.
ALFOGA.
Nataka tuamini utamshikia imani ndugu yako hapa.
ALFOGA.
Ndugu yako huyu anapona sasa hivi.
ALFOGA shika chai.
Utamshikia imani sasa hivi.
Ndashika.
Haya, tuamini.
ALFOGA shika chai. ALFOGA shika chai.
Unaamini?
Naamini.
Ndugu. Ndugu. In the name of Jesus.
Pastor atakurukia.
In the name of Jesus.
Pastor atakurukia.
Katika jina la Yesu.
Pastor atakurukia.
Sokoto, sokoto, sokoto.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sokoto,
Wewe ni
Katika jina la Yesu.
sokoto.
pastor, wewe Mo.
Maroho za mababu.
Sokoto, sokoto.
We Mo ni pastor wewe, acha ujinga.
Maroho za mababu.
Sokoto,
Maroho za
Huu ni Mo.
sokoto.
mababu. Maroho za mababu
Sokoto, sokoto.
Huu ni
zinazozunguka na kusumbua kijana huyu katika jina la Yesu.
Sokoto, sokoto.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Hey.
Anapona.
Wewe utaniua.
Anapona katika jina la Yesu. Anapona katika jina la Yesu.
Wewe utaniua.
Kila maroho za kuzimu ambazo
Shika.
We entertainer nini mbaya bana?
zinaingia na kumsumbua, zinamzungusha mara kwa mara,
Entertainer wewe.
Doi.
tunakuja kinyume, tunazivunja in the name
Shika hii.
Vunja.
of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sokoto, sokoto.
Katika jina la Yesu. Riba sakaliando. Riba kasaliando, riba sandaliando.
Hey. Nini kwani ni mtazamaji, kama jinsi unavyoona hapa kuna kazi kabisa kabisa.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mtazamaji, sijui ALFOGA.
Wewe maroho za kina babu, maroho za kuzimu ambazo zimemuingia ndugu huyu, zinamhangaisha katika kazi yake, katika jina la Yesu.
We entertainer, ulifanyaje ALFOGA wewe? Ulifanyaje ALFOGA?
ALFOGA.
In the name of Jesus.
ALFOGA.
Entertainer, ulifanyaje ALFOGA?
In the name of Jesus.
ALFOGA.
Hebu kaa chini.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
ALFOGA.
Ndugu anapona.
ALFOGA.
In the name of Jesus.
Pastor eka mtu chini.
In the name of Jesus.
Sokoto, sokoto,
Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. In the name of Jesus.
Utaniua.
Pokea uponyaji.
Ulifanyaje ALFOGA?
Pokea
Ulifanyaje
Utaniua.
uponyaji.
ALFOGA?
Pokea uponyaji.
Ulifanyaje ALFOGA bana?
Pokea uponyaji. Pokea uponyaji.
Kwani ulikula pesa ya ALFOGA?
Katika jina la Yesu.
Ulikula pesa ya ALFOGA?
Katika jina la Yesu.
Ndio.
Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. In the name of Jesus.
Pastor atakuwa sawa kweli?
Katika jina la Yesu. Huyu amepona. Katika jina la Yesu. Amepona huyu. Amepona. In the name of Jesus. Amepona.
Pastor huyo hawezi pona bana.
Amepona.
Pastor huyo hawezi pona.
Amepona.
Pastor, nataka tu nikupe Pastor, nataka tu nikupe sadaka.
Tumshukuru Mungu amepona. In the name of Jesus.
Huyo hawezi nini?
Praise God.
Hapana.
Praise God.
Ah.
Praise God.
Pastor wewe ni mhongo pia bana.
Praise God. Amepona katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amka, amka, amka.
Entertainer.
Pokea uponyaji.
Entertainer bana.
Amen. Pokea uponyaji.
Bana, uachane na watu pia wewe. Uachane na watu wenye wako na jina kukushinda.
Omari.
Shida imekuwa nini?
Ndugu.
Hebu amka.
Hebu amka uketi pale.
Amka bana. Amka tu simame.
Huyo amepokea uponyaji huyu. Huyo amepona.
Kwani shida imekuwa nini bwana?
Omari.
Tulia hapa, tulia hapa. Tulia hapa, tulia hapa, tulia hapa, tulia hapa.
Mweke pole pole.
Tulia hapa, tulia hapa, tulia hapa.
Shida imekuwa nini bwana?
Anaweza, anaweza
Anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, Anaweza, anaweza Yesu.
anaweza, anaweza, anaweza Baba, Anaweza, anaweza Yesu. Anaponya, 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 anaponya Yesu, anaponya, anaponya Yesu, anaponya,
Ah, anaponya Yesu, anaponya, anaponya Yesu, anaponya. Eh, hey. We entertainer, entertainer bana, entertainer,
Omari bana.
anaponya Yesu.
vipi bana, eh?
Ndugu,
Kwa nini umetoroka nyumbani bwana?
ndugu, tulia kwanza.
Nani alinileta huku? Nani alinileta huku bwana?
Ndugu, umeamini Yesu ametenda?
Nimeamini.
Umeamini ametenda?
Imekuwaje? Mbona mmenipaka matope,
Eh, nimeamini,
Sasa kuanzia leo utashikilia ndugu huyu mkono, utashirikiana na yeye,
sitamwacha,
Nani alinileta huku kwanza?
uhakikishe umemfuatisha katika njia inayostahili,
Naomba mniambie nani alinileta huku?
nitamfuatia.
njia ya Mwenyezi Mungu, asije tena akatekwa na ibilisi kama vile alikuwa ametekwa.
Ona jinsi nimevyokaa, hata sina viatu.
Hii ni mizimu ya mababu, ya waganga na wachawi, ilikuwa imemzunguka, ilikuwa imemzunguka, ilikuwa amefungwa kwamba asiendelee, sababu yeye ndiye alikuwa wa kuinua familia yao na wakampoteza.
Lakini mi huwa namkataza na watu wakubwa asikii, namkataza watu wenye wamemzidi asikii. Pastor, acha nikwambie, kuna kitu nimefuatilia pale kwa mtandao.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Nimepata huyu mtu amekuwa anachokozana na jamaa fulani anaitwa ALFOGA.
ALFOGA.
Eh,
ALFOGA ndio nani?
ni jamaa fulani anafanya loyalty test. Sasa sijui huyu alimwandikia script. Sasa wakati ALFOGA alikuwa anadai pesa zake, ikawa sasa ni kama ALFOGA akamroga ili asimdai.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yote, ALFOGA hawezi juu yake.
Amepona.
ALFOGA hawezi juu yake.
Amen.
Sasa huyu ALFOGA ni nani? Anafanya kazi gani?
Muulize ndio walikosania nini? Mi nimepata tu kwa akaunti ya nini?
Alfoga anafanya kazi gani? Ndugu, ALFOGA alikuwa anafanya kazi gani?
ALFOGA ni content creator. Na pia mimi nafanya ya content creator na huyu Omari ndugu yangu tunafanya na yeye. Sasa kuna jamaa Omari hajui hiyo. Huyu jamaa huyu ndugu yangu hajui hiyo. Najua kuna shughuli mimi nafanya zangu, yeye anafanya zake. Sasa nilikuwa nimefanyia kazi fulani jamaa fulani kazi ya kuandika hizi mambo ya content creator ya mitandao ya YouTube. Na hakuwa amenilipa. Kweli tu, acha sasa mimi niseme ukweli. Sasa vile alikataa kunilipa, nikawa nimeongea mambo ikawa mengi, nikaamua kumpeleka kwa mganga. Nikawa nimroge huyo jamaa sababu amekatalia pesa zangu. Sasa baada ya kupeleka huyo jamaa kwa mganga, nikatoka kule. Sielewi ilikuwa aje mpaka mimi nimejipata nikaapa. Hata sielewi, ona sina nguo, sina nini, viatu sina, angalia vile ninavyofanana. Hata nitatoka hapa aje hata. Omari tafadhali naomba uniletee hata kama ni naomba uniletee nguo tafadhali.
Na we ni ng'ombe sana. Hapana, we tembea uchi.
ALFOGA, ALFOGA.
Kwa nini ulimpeleka kwa mganga? Hiyo pesa si ungeleta tukule nyama.
Sasa unajua pia pesa nilikuwa namdai ni nyingi na mganga alikuwa anataka shilingi 2500 peke yake pasta. Unaona? Sasa mimi nikaona na yeye pesa namdai ni mingi, mganga akaniambia kitu atamfanyia, atanilipia hiyo pesa yangu. Hata hiyo pesa Omari kama angetupatia tungefanya, tunata yafaa tununue mitambo zingine pesa yao kwa hatuna zimeharibika. Sasa
Zimeharibika kwa ajili yako.
ndio maana nilikuwa nataka watupe hiyo pesa tufanyie. Sasa mimi nikampeleka kwa mganga pasta. Baada ya kumpeleka kwa mganga ndio mimi nimejipata niko hapa.
Amen, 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 amen. Ndugu,
Sasa juu ni mganga ndiye alinifanyia ama ni huyo ALFOGA amenifanyia, sielewi.
ndugu, ndugu, iwe ni ALFOGA iwe ni huyo mganga, umepona.
Ndugu,
Na
Nashukuru, nashukuru, nimepona pastor.
entertainer ukuwe na akili.
ukamtumikie Mwenyezi Mungu.
Entertainer ukuwe na akili.
Content yako, kila kitu chako kitainuka na kitaendelea.
Entertainer ukuwe na akili.
Hakuna mwenye atazuia.
Nashukuru.
Hiyo ni nyota iliyopandwa ndani yako.
Amen pastor.
Hiyo ni nyota uliyozaliwa nayo.
Nashukuru pastor. Nashukuru pastor.
Ni kama katika Biblia ikatuambia Yeremia, Mungu alimjua kabla kuzaliwa kwake.
Hata naweza kupiga mangumi sana wewe.
Unasikia?
Nashukuru pastor. Omari naomba,
Na kwa hivyo usitie shaka, kila kitu chako kitarudi sawa.
nimesikia pastor. Pastor nimesikia.
Amen.
Amen pastor.
Na ukuwe na akili.
Omari nisaidie shati tu nivae.
Wewe, wewe,
Usiniombe shati wewe, hata nitakupiga hata ushangae.
hebu songa huko. Ndugu yako amepona, badala ufurahie umuinue muende nyumbani, unaanza unataka kupigana.
Amepona wakati anagombana gombana na watu nini kwa mtandao. Ah ah.
Kwani umelewa? Umelewa?
Wewe achana mi,
Pastor nipe shati nivae tafadhali.
nishikie hivi simu pastor.
Ngoja, Omari nimesikia,
Nishikie hivi simu.
Wewe,
sitarudia tena.
Nishikie hivi simu.
acha hii mambo yako.
Sitarudia.
Huyu jamani mjinga sana.
Omari nilikuwa nadai pesa.
Nilikukataza
Biblia inasema mpende
Nilikuwa nadai pesa Omari.
uache ufala, umesikia wewe?
ndugu yako.
Nimesikia,
Uache ujinga.
Biblia inasema mpende ndugu.
Unapatia watu
nimesikia Omari bana, nilikuwa nadai pesa.
Wacha Omar, wacha.
unadai pesa nini?
Wacha.
Unadai pesa nini?
Sasa huyo mganga.
Neno halisemi namna hiyo, neno halisemi namna hiyo.
Unadai pesa nini? Hebu nishikie hivi simu pastor.
Pastor, huyo mganga sasa pesa ako nayo.
Neno halisemi namna hiyo.
Pesa ya nini unaniambia?
Sina na ona naongelesha naambia pastor na
Shirikiana na ndugu yako, twende nyumbani, mambo mkasuluhishie nyumbani.
Unaambia pastor nini?
pesa.
Wewe ungeacha kuunge
Wacha maneno yako wewe.
wewe.
Tafadhali naomba tu mnitafutie hata kama ni shati tu nivae tuende nyumbani.
Acha nipige huyo mjinga arudi
Omari, nipe
Hebu tafuta shati,
wazimu.
shati tuende nyumbani. Sasa
Hakuna shati
tafuta shati,
naendaje nyumbani
nampatia. Hakuna shati nampea.
tafuta shati, tafuta shati, tafuta. Oh, sawa.
Huyu mtu, acha nikwambie pastor.
Wacha mimi, wewe umekataa, unataka kuleta maneno mengi.
Pastor acha pastor.
Naona ni kama pia wewe ibilisi anaanza
Omari ona ona.
Hey.
kukutumikia.
Sijakataa, tutasuluhisha Omari.
Kwa nini uliingilia ALFOGA kwa mtandao?
Hapana, ni kama wewe
Si nilikuwa nadai.
Nilikukataza wachane na content ya maneno.
ALFOGA ni nani wako?
Nilikuwa
Wewe unajali sana ALFOGA kuliko ndugu yako kwa nini?
nadai. Cameraman, unaweza kuwa hata na nini unisaidie hata kama ni jacket nivae.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Entertainer, mimi nitakuumiza wewe. Umesikia? Mimi nitakuumiza wewe.
Nilikuwa nadai Omari bwana. Sasa wewe
Wewe
Mimi nitakuumiza wewe boss.
pia unani hata
Mimi nitakuumiza wewe.
sasa Omari hata wewe huwezi kuwa hata na
Nitakuumiza wewe.
wewe, tulia bwana, tulia bwana,
Nitakuumiza
angalia Omari
tulia.
bana.
Haya, sawa basi,
hata wewe ngoja.
Usijaribu.
sawa, wacha mimi niende, sababu ni kama hukutaka kusaidia ndugu
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Ngoja.
yako.
Mimi nauliza
Sijui kwa nini ulinileta.
Nilikukataza content ya matusi.
Omari, mimi nikuulize.
Ni kama hukutaka
Nilikataza content ya
Ngoja.
ndugu yako
matusi.
Content ya matusi hata kama ulikataza, mimi nikuulize.
apone, ni kama hukutaka wewe, ni kama hukutaka ndugu yako
Nilikataza content ya matusi.
Ndio mimi hukutaka nipone, nimepona hata una shukurani.
apone. Wacha mimi niende, wacha mimi niende,
Omari, wacha Omari tafadhali, tafadhali,
Enda, enda, enda,
mimi nimeenda.
tafadhali.
enda, enda. Nisipate tena content ya matusi. Nisipate content ya matusi tena.
Nimesikia Omari. Nimesikia.
Ikue mwisho.
Nimesikia tu, sitafanya si ati ya matusi, kumtukana. Nilikuwa nadai pesa yangu. Na vile alikataa sasa pastor unaenda tu.
Na ulimdai ya nini? Kama alikataa si ungewacha?
Sasa pastor unaniacha hivi.
Si ungewacha? Eh?
Sawa, nimesikia Omari.
Umesikia?
Nipe shati basi nivae.
Sitaki content ya matusi.
Nipe shati bro. Sasa ndo sawa, sitafanya tena content ya matusi.
Sitaki content ya matusi. Wachana pesa kama amekatalia.
Sasa hukutaka nipone. Si nimepona sasa twende tumalize.
Na sasa ni nini mbaya nisikupate tena kwa waganga wako hao?
Anisaidie shati basi. Pole.
Wewe ufikirie kama mtu mkubwa.
Sasa nimepona hata una shukrani kama ningekuwa chizi kabisa sasa.
Nyamaza, nyamaza, nimesema nyamaza.
Ningekuwa chizi Nimesikia Omari bwana.
Umesikia?
Nimesikia bwana.
Shika hii shati mjinga. Shika. Chukua.
Bure kabisa. Hata una shukrani mtu, hata pastor amekuja ameniombea nimepona.
Pasta vitu gani unaniambia?
Na kama singepona, mimi nakuuliza singepona.
Unaniambia pasta vitu gani? Na wewe ulienda kwa mganga nini?
Ningekuwa huko na sasa ningekuwa huko mwenda wazimu siku zote.
Ulienda kwa mganga, nyamaza. Ulienda kwa mganga nini?
Sawa, nimesikia, twende nyumbani basi.
Ufikirie kama mtu mkubwa. Ona sasa huku chini ulikuwa umeenda ni? Nikupate nyumbani. Nataka kujua kama umeficha nyoka huku chini yenye huwa unakaa nayo huku.
Wewe Omari, acha nikwambie ukweli. Wewe ngoja. Wewe sasa unataka kunigonga, si ndio? Lakini acha ngoja nikwambie kama QSP Family Media. Wewe ujuange hata nini inaendelea kama si mambo hii uanze kufuatilia.
Wewe
Uone. Huyu jamaa mimi sijamtukana. Wapi umeona mimi nilimtukana? Unasema content ya matusi. Mimi nilimtukana. Ngoja acha tuongee kama watu wakubwa Omari, tafadhali. Tafadhali acha tuongee. Na kuomba tuongee, si vita. Tunafanya content wote hata wewe unajua.
na kwa nini sasa ulileta mambo?
Mimi si ati nimeleta mambo, nilikuwa nadai pesa yangu, ALFOGA anipatie pesa yangu. Sasa vile alikataa kunipea, mimi nikaenda kwa mganga. Mganga akaniisha shilingi 2500, nikampatia 1000, ikabakia 1500.
Wewe hii rika yako bado naamini mganga?
Si ati naamini.
Umekuwa mwanamke, si ndio?
Sasa mimi ningefanya aje? Ni kama nadai mtu pesa na nipei, ningefanya aje? Mimi sikutaka kuchukua sheria, mambo ya sheria itachukua muda na mimi namdai.
Sasa ulimroga akupe?
Nifanye aje? Nikimroga akianza kufanya kitu ya mganga alisema afanyike nini?
Huyu mtu anaweza uia huku chini huyu.
Mganga alikuwa amroga aanze kukojoa kwa kitanda kila siku. Akikojoa wiki moja si ataamua kunipea.
Sasa amekojoa.
Mimi sijui. Mimi sijui.
Na sasa huku chini umekuwa na fani.
Sasa mimi sasa ndio mimi sijui hata nimejipata hapa, mnaanza kunitoa hapa, hata sijui nilikuja aje hapa. Hata sijui nilifikaje kwa hii takataka hii. Sijui hata nilifika aje hapa. Sasa ni pastor umekuja, wewe umekuja na pastor umeniombea. Ulikuja hapa ukaniona niko hivyo, umekurudi na pastor umeniombea. Nimepona, unaanza kunigonga, unanipiga.
Sasa wewe unaleta maneno ya nini? Sitaki maneno, sitaki ujinga YouTube tena.
Wewe hutaki nidai pesa. Hata pastor amenisaidia sana. In fact huyo pastor ni mzuri.
Sitaki ujinga YouTube tena.
Mimi hata natafuta pastor. Mimi okay.
Umesikia? Sitaki ujinga YouTube tena.
Unataka tufanye nini?
Sitaki ujinga.
Unataka tufanye nini?
Wachana na hiyo pesa.
Unataka ujinga YouTube tufanye nini?
Fanya content nyingine ukiweka huko.
Content nyingine gani?
Si ati kwani lazima usumbuane na ALFOGA pesa yako?
Si ati nisumbuane na ALFOGA. Mimi akisha nilipa utaniona nikisumbuana na ALFOGA, jisumbuane na sababu kitu kingine pesa. Mimi nisumbuana na ALFOGA juu ya pesa. Akisha nilipa pesa yangu mimi sina haja. Tena sina haraka, wacha nikwambie.
Sina ati mimi nafuatiliana na yeye juu ya kitu gani? Si ni pesa?
Sasa venye umemfuatilia imekuweka wapi?
Si ati imeniweka wapi, sikatai haijaniweka mahali, lakini wewe ungeni okay, nimepona, ushukuru nimepona.
Imekuweka wapi?
Lakini kunigonga sasa unanigonga sababu gani? Huwezi shukuru hata.
Wache.